Yes, mambo vipi mtazamaji wa Uswazi TV Online? Kama kawa leo tuko maeneo fulani hivi ya Kawe, kwenye Songo Mbingo na Uswazi TV. Leo bwana tuko na dada hapa, na dada bana ana story ambayo anataka kutuhadisia. Kuna mkasa ambao ulitokea katika mazingira wanayoishi na nini. Sasa ana dukuduku ambalo kiukweli hajapenda na anataka kutuambia kupitia Uswazi TV Online. Chanzo cha ugomvi wao ni nini? Atatuambia hapa kupitia Uswazi TV Online. Mambo vipi dada?
Poa, vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Hashula.
Dada, hebu anza kutuambia mkasa mzima ulikuwa vipi mpaka ikatokea kugombana na mwenzio.
Ilikuwa hivi, alikuja mjumbe akagonga hodi, tukamfungulia karibu, akauliza siku hizi unakaa hapa? Nikamwambia nimekuja kwa mamangu mdogo lakini nahusika na hapa. Akasemaje, nimepewa malalamiko choo kinanuka sana. Nikamwambia choo gani? Choo hichi. Twende ingie kule chooni. Akaivoingia chooni akakuta choo hakinuki. Alipopita huko pembeni akakuta makimba yamenyewa huko kwenye jumba lingine ambalo lilobomoka. Akasemaje kweli choo hiki hakinuki. Upande mwingine wakatoka huko wakaanza kutukana, wakasema hamna, choo hiki ndio kinachonuka. Tukamwambia ingieni kumuone kama hiki choo kama kinanuka. Ndio pale ugomvi ukaanza kutokea, wakakivunja kile choo pale. Ndio hivyo mjumbe akamwambiaje, yani mmeingilia sheria mbele yangu mimi na yani nitajua lazima nini niwafanye. Wakavunja pale kile choo, mimi nikasemaje wao wakivunja choo, maana wenyewe madirisha yenyewe wameka mabati. Nikasema na mimi ngoja nivunje bati ili tuende sawa. Mjumbe akanikataza akasema usivunje, achana nao. Kweli tukachana nao, tukapale tukaanza kuchambana kama kawaida yetu wanawake, tukachambana vizuri sana. Afu watu wenyewe kwanza waoga, tukamwambia nenda kuwaletea polisi, wakajifungia ndani wote. Hao wanajiita wanawake au si waoga hao? Wajanja mjini hao. Na nawataka.
Unataka kuniambia hao ambao ulikuwa unagombana nao na wenyewe ni wapangaji au ni wenye nyumba?
Hao ni wenye nyumba na pale wenyewe wenye nyumba, na mimi sijagombana nao kwa sababu wanavunja choo. Maana wanamuonea mamangu mdogo kila saa, mama Jaki, mama Jaki, mama Jaki, mama Jaki, mama Jaki, yeye ndio nyumba yake ile. Si wamtafute mwenye nyumba. Mwenye nyumba kila saa anapita wanamsifia, umependeza, umefanyaje, aliwatongoza nini? Labda itakuwa amejitongozesha mwenye nyumba akawakataa, na ndio maana leo wameamua waje kuandamana. Na mjumbe yenyewe kaona Waswahili, na ndio maana mjumbe hajaongea chochote, akaniambia nyie tulieni, nyie hamna hata kosa, wenye makosa hao.
Unadhani kwamba huyo dada ambaye yeye unagombana naye au ulikuwa unagombana nao wewe, issue ni choo tu au kuna vitu vingine ambavyo vipo nyuma ya pazia labda wanavitafuta na si choo?
Sijajua huko mbele, maana mimi mwenyewe ni mgeni tu na nahisi labda wana mambo yao. Maana kama mwenye nyumba kila siku asubuhi pale lazima apite kwenye eneo lao, anawasalimia, wanaitikia vizuri, hawaongei chochote. Na hapa yenyewe tunamsubiri mwenye nyumba anakuja, maana kuna muda fulani alisema anatoka Kinondoni, naona mpaka sasa hivi kashafika hapo stendi mpya. Tunamsubiri suni hapo anafika leo, yani mbwai mbwai tu. Wamemwaga ugali, sisi tunamwaga mboga.
Kwa hiyo hicho choo ambacho wao wanasema kinanuka, ina maana kwamba waliyekuwa wanamlalamikia choo kinanuka sio mwenye nyumba.
So mwenye nyumba alikuwa anamlalamikia naye ni mpangaji, ndio akaulizwa kwani huyu ndio mwenye nyumba? Wakasema hamna, sio mwenye nyumba. Sasa shida nini? Na choo kile hakinuki. Mjumbe yenyewe kaingia akakuta mbona hakinuki? Mavi makilikimba amekuta kule pembeni kwenye jumba pale imebomolewa, maana pale kuna bomba la Dawaso pale limepita bure, watu ndio wanachota pale maji, na itakuwa sura bachota mchanga sunani, wakienda kuchota maji kule wakioga na kunywa hapo po mavi yananuka ndio mpaka kule kwenye vyumba vingine. Kwa sababu na wao wanakuja kuchota pale maji na yale mavi hayajakutwa kule chooni, mavi yamekutwa pembeni pale kwenye maji na kwenye lile jumba. Labda wezi usiku wanakuja kunya pale, utasemaje mavi yananuka kule? Kama wao wenyewe labda wanakunya makilikimba yao kule, haona maji ya kuflash choo.
Kwa hiyo unataka kumwambia nini huyo dada ambaye yeye anagombana na wewe, issue kubwa ikiwa ni choo, ikiwa mwenye nyumba yupo lakini yeye anagombana na nyie ambaye hamuhusiani na nyumba hiyo?
Asiwe na nidhamu ya uoga. Na leo ni mbwai mbwai pale, mwenye nyumba anakuja pale, choo kinajengwa kile, wao wameharibu, wanakijenga wenyewe kwa mikono yao wenyewe, yani leo mpaka kieleweke. Hatu sisi tukanya nje. Akasababu choo watu wamekibomoa pale, anakuja mwenye nyumba na kinajengwa iko choo na tuna yani leo yani wamemwaga ugali, sisi tunamwaga mboga. Wasiwe na nidhamu ya uoga. Mwanamke kujiamini, mwanamke una naniliu, unajiogopa, na wataishia hivyo hivyo kuuza vitumbua na hawana mwanamke kwanza. Na mwanamke ni kujiamini, na mwanamke unatakiwa yani usiogope mwanamke mwenzio, unamwogopa mwanamke mwenzio mna wote. Pumbavu. Yani ndio paka kieleweke.
Kwa leo unakiwasha.
Kitawashwa tu kwa vitendo, maana nishakianzisha bado kukima, yani anayokuja mwenyewe ni chizi, mapanga leo yanaruka kama yote. Yani leo hivi sijatoka paka sasa hivi, maana soka dangu paka sasa hivi, lakini sitoki. Nasubiria kinuke tu.
Haya bwana mtazamaji wa Uswazi TV Online, kama unavyomsikia mdada, na hii ni Songo Mbingo kutoka Uswahilini. Kama unavyosikia ishu kubwa bwana ni choo. Kama wanavyokuambia nyumba ni choo, lakini sasa huku Uswazi choo ndo kimeleta msala. Kama unavyosikia dada anavyokuambia, ishu kubwa ni choo, choo ambacho si kwamba kilikuwa kinanuka, si kwamba ni nini, ila tu kumbe ni tofauti na vile ambavyo alikuwa anafikiria.
Nyuma pazia kuna maneno.
Lakini ishu, je, ni kweli choo? Tunataka tujue kiundani zaidi. Dada ametupa story, atatumalizia story hapa, then tutamtafuta sasa yule ambaye yeye alikuwa akilalamika kuhusiana na choo, atuambie, je, issue ni choo au kuna vitu vingine nyuma ya pazia? Dada, tupe neno la mwisho.
Neno la mwisho liko hivi, nyumba zenyewe zimebakia tu pale mbili ziondoke na maji. Tusimwombe Mungu kwamba tusiondoke sisi, wanawazia vyoo, wana akili kweli? Yaani leo ni mbwa, ni mbwa leo. Yaani mapanga lazima atembee zake. Na kwamba hivi na ujumbe huu nadhani ataupata na atausikia. Yaani leo afe kipa afe beki. Habari ndio hiyo.
Mtazamaji wa Uswazi TV, kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, mimi nikukumbushe tu kwamba kuna maneno mekundu hapo chini yameandikwa subscribe. Gusa hayo maneno, kisha nenda gusa neno lililoandikwa all notification ili kuweza kupata habari zote na uhondo unaotoka Uswazi TV Online. Hii hapa ni Uswazi TV Online na kukuletea story kibao kutoka Uswahilini, na mimi hapa kwenye mic ni mshikaji wako J Mswazi. Tupo kama kawaida. Next time tunakwenda kumtafuta dada ambaye yeye naye alikuwa akigombana na huyu kuhusiana na issue ya choo. Issue ni choo au kuna story nyingine nyuma ya pazia? Chao.